Moja ya mechi ambazo zina msisimko mkubwa sana katika michuano ya CAF Champions League ni pamoja na pambano hili la hii leo, kwa maana ya mchezo wa Simba wanaokaribisha wageni wao Al Ahly. Hawa ni mabingwa karibu mara 8 wa klabu bingwa barani Afrika, lakini katika klabu bingwa dunia kwa maana waliotoka kucheza hivi majuzi wanashika nafasi ya tatu wakiungana pamoja na Bayern Munich ambao ndio mabingwa kombe hilo, wanacheza nao nusu finali. Timu zote mbili zinaingia uwanjani zikiwa na mabadiliko makubwa katika mabenchi ama mabenchi yao ya ufundi kwa ujumla. Ukitazama upande wa Al Ahly, lakini ukitazama upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna mabadiliko makubwa pia kulingana na namna walivyokutana katika raundi ya kwanza hiyo hiyo kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi wakitafuta hatua ya robo finali. Simba walianza karata yao vizuri kunako mchezo ugenini dhidi ya AS Vita pale DR Congo mara baada ya kuweza kuwabugiza kwa bao 1-0, lakini pia hivyo hivyo pia kwa Al Ahly ya nchini Misri na yenyewe ilianza kibarua chake cha kwanza katika kundi A mara baada ya kuwapiga Al Merrikh katika mchezo wa kwanza. Hili ni pambano la pili kwa timu zote mbili kwa maana ya kukutana, lakini wakikutana hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba wanajivunia sana wakiwa nyumbani licha ya ubora wa Al Ahly, lakini Simba na yenyewe pia wanajinasibu kuweza kufanya vizuri. Tumesikia mara kadhaa pia wakizungumzia kuhusiana na pambano hili, pambano lenye hadhi ya nyota 5. Kama ni hoteli basi hii ni hoteli ya nyota 5. Mara ya mwisho kukutana Al Ahly ilikuwa chini ya Lasre na sasa Pitso Mosimane. Simba ilikuwa chini ya Aussems na sasa Gomes da Rosa. Al Ahly safari hii haingii kama mgeni. Ujinga ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi njiani ama njia utaijua. Simba inahitaji kushinda ili endeleze ufalme wake katika uwanja wake wa nyumbani Mkapa Stadium National. Lakini kubwa zaidi linalotazamwa de Mkapa, watu wanatengeneza ile picha kwa kiasi kikubwa, ni kitu gani ambacho Simba wanaweza kukifanya kama sehemu ya utabiri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu akiwa hapa nyumbani. Je, ni kweli kwamba Simba hatoki mtu kwa Mkapa? Ni jambo linalosubiriwa kwa hamu licha ya ubora wa timu ya Al Ahly. Msikiliza pia Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, akieleza wazi kabisa baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao anawatilia mashaka na anawaamini zaidi kwamba huenda ndio wakamwadhirisha na ndio wachezaji wa kuchungwa zaidi katika pambano hili. Chini ya Pitso, Al Ahly inacheza na washambuliaji wanne kwenye eneo la mwisho ambaye ni Kahraba pamoja na Walter Bwalya, Afsha pamoja na Jai, wakati ambao pia wanatengeneza shambulizi. Ajai anashuka chini kama kiungo mchezeshaji, kisha wachezaji watatu wa mbele wanaingia ndani. Wanahakikisha wakati ambao wachezaji watatu wapo kwenye box, kwenye flanks, kwamba kunakuwa na Hani au Malu inapigwa pasi pembeni, kama mmejaa kati, beki wa pembeni anavutika, kisha inabaki nafasi ambayo wale watatu wanakimaliza. Kitu kizuri kwa Simba safari hii imekuwa compact sana kwenye kuzuia, kwa maana kwenye beki zake wamekuwa na Lwanga pamoja na Mzamiru, ni walinzi wanne ambao wamerekebisha madhaifu yaliyojitokeza mara ya mwisho kukutana, hasa katika mipira ya cross ambayo Pitso anaitumia sana. Naiona itakuwa ni mechi ambayo Simba itaweka Al Ahly katika presha kubwa licha ya ubora walionao. Mara kadhaa Al Ahly inapokwenda ugenini hafunguki kwa asilimia kubwa, ingawa anahitaji nafasi moja kuweza kumaliza ama kuweza kukumaliza na kumaliza mchezo, kitu ambacho pia Simba atakuwa kuwa nacho makini zaidi katika pambano hili kama atakuwa anahitaji kuweza kuyapata matokeo mbele ya Waarabu hao wakiwa nyumbani, kwa maana ya Simba wakiwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kama Simba itafanikiwa kuweza kufanya vizuri hapa nyumbani, maana yake watatengeneza mazingira mazuri pia ya kuelekea ugenini na kwenda kudefense ama kutengeneza njia mojawapo ya kuweka ugumu kwa matokeo kwa timu pinzani. Klabu ya El Merreikh pia inataka kuweza kumshtaki Mahmoud Kuraba kutokana na kauli yake kibaguzi, mchezaji ambaye pia anacheza kwenye mchezo huu na bado sakata lake linaendelea, lakini hiyo haisababishi yeye kushindwa kucheza kwenye pambano hili ambalo ni pambano la kihistoria, pambano kubwa, licha ya kwamba kuna kubezwa bezwa fulani hivi kwa maana kwa klabu kama Simba ukilinganisha na ukubwa wa klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Nasikiliza Pitso, kwa maana kocha wa Al Ahly, wakati akizungumza na waandishi wa habari akieleza wazi kuhusiana na kitu gani ambacho yeye anakitazamia kwa maana ya Mchezo wenyewe na baadhi ya wachezaji anaowajua. Na ameeleza kwamba namfahamu Miquissone, nilimsajili Mamelodi Sundowns kutoka Msumbiji, tukamleta Simba kwa mkopo hapo awali. Najua ni mchezaji mzuri na hatari. Pitso Mosimane, moja ya jina la kwanza Pitso alikulitaja kwenye mkutano wa waandishi wa habari ilikuwa ni Luis Jose Miquissone, ambaye anadai akiwa Mamelodi Sundowns alimtoa mchezaji huyo kwa mkopo Simba hapo awali. Lakini wakati akielezea pia pambano hilo, anasema anawahofia Simba kwamba endapo mnara wa mfumo wao ukiwa mtandao wa kutosha, ni sawa tu kwamba itakuwa ni hatari zaidi. Simba ni timu hatari mno kwa sababu wanapendelea kucheza soka safi na lenye burudani kemkem, wanakuwa balaa endapo atapata nafasi ya kutulivu mchezoni. Huenda pia timu yenye mithili hiyo lazima ujizatiti. Haya anazungumza Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, huku pia kuelekea katika pambano hilo. Wachezaji kadhaa waliotajwa na kocha wa Al Ahly Mosimane, anasema Miquissone anamtaja kama nyota hatari. Chama anamjua sana, anapenda sana kucheza mpira, ni mchezaji mzuri. Kagere amesema yule ni mkongwe kwa maana veteran, anatupia sana. Mugalu ni mfungaji mzuri. Vijana wetu wazawa nadhani pia wana kazi ya kuweza kujitathmini. Kocha msaidizi wa Mazembe alimtaja Larry Bwalya. Wachezaji pia kwa maana ya Plateau walimtaja Luis Jose Miquissone. Mashabiki na waandishi wengi wa Platinum walimtaja sana Luis Jose Miquissone. Ni sawa, unaangalia na kwa kiasi gani ambavyo shughuli inavyokwenda, kazi inavyokuwa, na kuna vitu vikubwa sana nadhani vya kuweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika pambano hili. Lakini hafla tu mara baada ya kuangalia kitu gani kilikuwa kinaendelea wakati wa maandalizi, jioni ya kuamkia, kwa maana usiku wa kuamkia hii leo, waliposti Simba kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii kuweza kuashiria urafiki wao wa karibu dhidi ya Al Ahly, ambako walikabidhi zawadi tofauti tofauti, ambako zingine ni kutoka upande wa Simba kuelekea upande wa Al Ahly, lakini Al Ahly kutoka Al Ahly kuelekea upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kikao cha maandalizi ya mchezo wa hii leo, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na mkuu wa msafara na mjumbe pia wa bodi ya Al Ahly Mohamed El Damat, kila mmoja amemkabidhi zawadi mwenzake kama sehemu ya kudumisha urafiki wa klabu hizi kubwa barani Afrika, rafiki mkubwa na ni mkubwa na mkubwa mwenzake. Tusubiri pambano ambalo ni saa 10 za jioni. Toto wa Point of No Return, ndio vita hii imekabidhiwa jina hilo kwa kiasi kikubwa pia ikichagizwa na ukubwa wa timu hizi. Ni Simba dhidi ya Al Ahly ambako ni Point of No Return leo tarehe 23 Februari mwaka 2021 saa 10 za jioni katika uwanja wa Mkapa. Pambano ambalo kwa kiasi kikubwa pia lina hadhi yote, kwa maana ya hadhi ya kikubwa, hadhi ya kila aina. Ni mabingwa wanakutana, hawa wakiwa ni mabingwa mara kadhaa kwenye kombe hili, kwa maana kwenye kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakiwa ni washiriki wazoefu ambao kwa kiasi kikubwa wanaifahamu vizuri michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Simba nao si haba, wanaingia kwenye pambano hili pia wakiwa na rekodi yao ya msimu 2018-19 ya kuweza kuwabugiza katika dimba hili hili la Mkapa bao 1-0, bao lilofungwa na Meddie Kagere mara baada ya kupokea pasi safi kumbukumbu zinanituma ya John Raphael Bocco. Je, leo itakuwaje? Pambano hili litaamuliwa na mchezaji gani wa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia kumekuwa na mabadiliko kadhaa kutoka na msimu wa 18 na 19. Mimi ni mwanamichezo mwenzako naitwa Kevin Novat, jezi nambari 4 mgongoni, miongoni mwa mabeki hatari central back, ambaye kwa kiasi kikubwa nimekuwa nikitumika katika nafasi hiyo kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini sasa nimeamua kutumikia katika nafasi hii niliyopo ya uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, lakini pia hata coach kwa upande wa Arusha wananifahamu vizuri kwa coaching niliyokuwa nikifanya. Endelea kuwa nami kwa pande zote, nitaendelea kujuza taarifa hizi kede kede muda wote wa mchezo, na mara baada pia ya mchezo nitakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani.